Kwa kazi ambayo mmefanya leo, nawashukuru sana. Unajua wanasemanga ishenyu ni shenyu, hata watu wakikukataa kule nje, but your own people, bamlamwa, bamama, bakhana befwe nobali shina abo nabandu bemanga nanyi, na nimefurahi sana kwa sababu sikujua that tutakuja tusimame na msimame na ndugu yenu hapa. Watu wengi walikuwa wanatoa matusi. Mimi nilikuwa mbunge, nyumba yangu kwanza hii inashinda hii yangu yenye nimekuwa imeshinda hii ni kubwa kuliko yangu yenye nimekuwa naye. Unaona? Tena and the same design. So hiyo inaonyesha you are destined for greatness, for great things in your life. Sasa sisi watu wa Matungu, mimi naomba msaidie kijana wenu ako na kipawa ndani yake, na mkimpatia nguvu, yeye ndiye atakuwa mkombozi wenu kwa hii boma. So kila wakati mnakuwa mnaombea yeye, Mungu amlinde. Omanye siasa iweza kama msambwa. Unanipata? Inakuwa kama msambwa. Hata mimi nilikuwanga tu hivyo. Kiendako tu mahali unaongea unaongea kwa matanga wapi? Na nikakuja at the end of the day nikajipata penye nimejifika leo. Sasa nimefanya kazi Mumias East. Wanasema hata Kenya yote inasema hata sasa constituency imekuwa ndogo sana kwangu. Eh? Ukienda wapi wanasema si ukuje, hata wengine wanasema enda simama kura Nairobi. Ni kwa sababu sisi watu wa chini tunakumbuka watu wa chini. Si ndio? So mimi tutazidi kutembea pamoja. Siku moja tutakuja kuongea mambo ya siasa ya the next move. Lakini kuja tu mjue Peter Salasia ni kijana wenu na nawapenda. Alafu kando na hiyo, mimi tu nataka niseme hiyo maneno umesema ya tournament. Nimefanya juzi tournament, it was one of the biggest tournament in the entire country. Juzi tarehe 31st tulikuwa na finals. Na mimi nataka hiyo yako hiyo timu yako hiyo, mimi nitapatia hii timu ya hapa uniform na huko uniform na niwaletee balls, alafu tutengeneze tournament wache. Hiyo itakuwa ni kwa yani una stress. Sasa uniform utapata kwangu, wakati utatoka Nairobi utaletea ile nini uniform, alafu na unaletea ile uniform na mpira na mpira, alafu tutatengeneza siku ile yenye inashinda inaenda nyumbani na shilingi 20,000. Hiyo ni kwa sababu ya mapenzi niko nayo. Kando na hiyo, tunataka kutengeneza hii nyumba ikae vizuri. Juzi nilienda kwa ile nikaona kitanda, nikauliza Okanga, hii ni kitanda? Sasa Okanga, tutakuletea kitanda mzuri, tutakununulia kitanda poa sana. Sasa wewe ni kiongozi, wewe ni mfalme. Alafu hapa nakuwekea mlango ile ya steel, ile mlango expensive. Hii mlango hii nataka utakuja utume mtu akuja abebe, wanaenda kuitengeneza hii mlango na ile kwa sababu.